Alexander TV for professional update.
Sikuna wengine sasa ni wenu wake zao wako nyumbani kwao sasa hivi, hamjui au mnasubiria Nyago mke wake aende nyumbani ndo mjue.
Au sio?
Majukumu yamemzidia.
Majukumu yamemzidia.
Yaani nakwambia majukumu akikuzidia utaacha kila mtu.
Au sio?
Sasa niulize mimi na miaka mingapi na wake zangu? Na miaka mingapi na wake zangu?
Ah?
Lakini kikubwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu vile wanavyoendelea kunichukia mimi naendelea kuliko wao. Juzi tu hapa nimekuta interview ya Kizo Boy kwenye Gapawa TV ananiongelea kwamba Nyago mimi hana hela, ana njaa sana. Yaani mtu ambaye nina wake wa zaidi ya wanne, watoto zaidi ya wanne, mama yangu kule.
Yeah.
Na yeye ananitegemea mimi.
Yeah.
Ndugu zangu ananitegemea mimi. Alafu kuja kushindishwa na mbwa ambaye yeye hata hajui yeye anakulaga nini, hajui yeye mwenyewe anachokula ni nini. Analishwa kama mbwa tu nyumbani kwao, alafu anakuja kunipandisha sauti.
Kwa Kizo bwana analishwa.
Aliniumiza sana.
Analishwa yule.
Aliniumiza sana. Yuko wapi? Bila kakake havai, bila ndugu yake aishi. Bila hata YouTube channel yenyewe wanaishi na ndugu zake ambao kwa Marekani. Bila hiyo channel YouTube watu kumsikilia huruma kumpa hela hana chochote anachotegemea. Sasa unakuja kujishindanisha mimi blaza.
Au sio?
Hivi unajua tu gharama ya Shani tu.
Lakini kumbuka kuwa
Anaijua gharama tu ya Shani. Tuanze tu na Shani.
okay.
Tuanze Shani, anza mwanamke mwingine, watoto wangu. Anajua anaishi vipi. Alafu ndo anakuja kuniambia mimi sina hela. Nachukiaga mtu kunidharau na yeye hana chochote. Bora unidharau na una chochote. Mtu ana chochote unakuja kunidharau mimi.
Lakini kumbuka Kizo Boy pia ni msanii ambaye sasa hivi ana YouTube channel yake ambayo inatema maokoto na
Viwazi za Watanzania, mnadanganya na viwazi za Watanzania.
okay.
Blaza, jitahidi TV hapa. Chukueni vipindi vya kina Diamond.
Yeah.
Watanzania wawaone. Alafu kaangalia YouTube na shilingi ngapi? Alafu utaangalia kipindi cha Nyago cha K3 kina shilingi ngapi?
Au sio?
K3, so unaona K3 zetu za sisi Wakongomani ambao wako Marekani na K25 za watu ambao wako wa Tanzania wadaa
Yeah. Yeah. Yeah.
ni 3,000 kwa 20,000 au 30,000. Sisi ile K3 inaweza kuwa kwenye 100,000. Kwa sababu inatofautiana. Mimi mtandao naujua sana. So unaona sasa hivi yeye ngoma yake na Sadika Corona tu mimi nishapata views nyingi. Zile pale ashike screenshot leo atupostie hela zake ambazo ameingiza, alafu mimi nitapost tu challenge ya Kelembe hela ambazo imeingiza.
Au sio?
Alafu ndo tulinganisha na ambayo ina K100 na 100 ambayo ina K14. Usidanganywe na views za Tanzania blaza. Hamna kitu, hamna hela.
Au sio?
Pata viewers za Wakongomani ambao kwa Marekani ndio niambie chochote. Kwa sababu wangekuwa na hela kama nazozipata mimi wa Tanzania, wala kina Kayumba asingekuwa ameimba kimziki.
Au sio?
Mimi nakwambia kweli.
Kwa hiyo nataka kuzungumzia kuwa mpaka akina Kayumba umewapita kimafanikio.
Mimi wala kina Kayumba tukikaa nao vizuri blaza, mimi yale maisha ambayo naishi hayanishindi.
Okay.
Unakuta mimi sina macho matatu 13 Pro.
Yeah.
Sasa hii utaikuta wale hawana.
Okay.
Mimi nakwambia kweli. Wale usidanganyane blaza. Usidanganye tu na maisha ya mtandaoni wote kina Kayumba na hamna chochote. Ni wasanii wa kawaida sana.
Au sio?
Msanii anakomba 500,000 ambao mimi nalipwa hapa kambini.
Ah?
Kwenye collab mimi ambayo nailipwa na wenyewe ndo wanalipwa.
Au sio?
Kudanganya nini blaza? Mimi nikudanganya nini? Kwa hiyo muziki tunauelewa nao. Kwa hiyo mtu ambaye ni kama Kizo Boy eti analipwa na YouTube.
Yeah.
Asa anaweza kalipwa kwa sababu kuna bebe na wenyewe wanamfuatilia.
Yeah.
Lakini usilete dharau kwa sisi. Mimi na YouTube channel zaidi ya 3 ambazo nimesimamia.
Na zinatema maokoto.
Na zote zinaleta hela. Mimi na platform ambazo zinatizamwa kila siku. Ambazo yeye hana platform zingine. Mimi ninazo. Alafu tena sio hela tu kwamba zinaingia sehemu nyingine, zinaingia kwangu. Alafu ndo anakuja kunipigia kelele.
Au sio?
Na wasanii ambao ni maarufu kuliko hata wewe.
Ah? Awe kumbuka Kizo Boy pia ana jina wewe.
Kuliko nani?
Wewe muangalie.
Kuliko nani?
Anatunza ule.
Kuliko nani sasa?
Anatunza msanii bora ule.
Na mimi na nini?
Anatunza ngoma bora ule.
Mimi na nini?
Au sio? Best performer.
Aje leo.
Msanii bora.
Aje leo sasa, aje tarehe 28. Ndo ataelewa sasa Nyago ni nani.
Au sio?
Tuzo zote zitachukuliwa. Mimi nakwambia hivi, Kizo Boy sio maarufu kuliko Zuu.
Mhm.
Kizo Boy sio maarufu kuliko Bobu.
Okay.
Kizo Boy sio maarufu kuliko Shani, Chikelo. Kizo Boy sio maarufu kuliko msanii yote ambaye niliwahi kumtengeneza.
Au sio?
Hata Chawa. Mpuzi. Yaani Kizo Boy sio maarufu kuliko hata wewe.
Au sio?
Sema wewe ndo unafikiria ni maarufu kwa sababu anatizama YouTube.
Okay.
Kuna utofauti wa wimbo kusikilizwa na watu na mtu kuwa maarufu.
Mhm.
Tofautisha umaarufu na wimbo kwenda.
Okay.
Kuna watu wanaimba ngoma Kizo Boy alafu wanakuja msanii akivaa ole. Na ndo kwao hapo. Gonga ngoma langu nyumbani kwao.
Au sio?
Utasikia mama yake anaruka tu. Oh, huyo mwana wote. Sasa mimi ngoma yangu ina K5. Wewe una mamia na ngapi alafu mimi kwenu wananijua kuliko hata wewe.
Au sio?
Blaza, unajua maarufu ni vitu vingine tofauti. Yaani maarufu ni vitu vingine tofauti na nyimbo kwenda mtaani. Ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Ndio sasa wewe Ere kachukua kombe, Bilombe hajachukua kombe, lakini watu watazungumzia Bilombe kuliko wewe umechukua kombe.
Okay.
Ndio vitu tofauti.
Ndio tofauti wa maarufu.
Tunzo hapa kambini wewe bana, wewe leo nimempatia Kizoboi. Mimi nakausha. Kizoboi ataposti kila sehemu anakojua, mtafanya interview naye 100. Hakuna mtu ambaye atakuwa anajua kama kuna tunzo. Ah, nipe tunzo mimi sasa uone.
Kwa nini?
Na mtoto wa mtoto atajua kama Nyago ameshinda tunzo.
Mbona kama Kizoboi anazidi kumweka chini? Yaani anazidi, yani
Ah, mimi sioni interview ndo mwisho mimi kumzungumzia kwa sababu alinikera. Uwezo kuniambia mimi sina hela.
amekukwaza sana.
Sana. Nyago hana hela.
Ah.
Brother, haya majukumu yangu ambayo nakuaga nayo, ukimpa Kizoboi wiki moja mnamzika.
Yeah. Au sio?
Msanii yoyote tu hapa mkimpa majukumu yangu wiki moja.
Yeah.
Sikuna wengine wasanii wenu wake zao wako nyumbani kwao sasa hivi, hamjui au mnasubiria Nyago mke wake aende nyumbani ndo mjue.
Au sio?
Majukumu amemzidia.
Majukumu yamemzidia.
Yaani nakwambia majukumu akikuzidia utaacha kila mtu.
Au sio?
Sasa niulize mimi na miaka mingapi na wake zangu? Na miaka mingapi na wake zangu?
Ah? Miaka ya kutosha inaeleweka kuwa Nyago Man Beberu
Ah. Ushawahi kusikia mimi kwao? Niambie, ushawahi kusikia?
to be honest bado
Ushawahi kumuona mke wangu yoyote ana simu?
wanazo.
Ushawahi kusikia tu kwamba mke wa Nyago leo hana simu, hawana chochote? Blaza, kuingia mtandaoni wanataka wenyewe, lakini kitu simu. Ikiingia simu hii bana sasa hivi ndo toleo mpya, wanaenda kuchukuliwa. Yaani simu za mke wangu ambaye anatamba nayo ndo wasanii wenu ndo wako na wanavimba nayo nyumbani.
Au sio?
Alafu wanakuja kunipigia kelele blaza. Tunaheshimu. Tumuheshimu Nyago. Nyago tunamuona leo, mtakuja kumkosa hapa kwenu.
Yeah. Okay.
Mtanikosa siku moja ndo mtajua ah, kumbe jamaa alikuwa na maana. Mimi nakwambia nikitokaga hapa.
Yeah.
Nikitoka hapa, labda wake na Zuni wenu wachorea ngoma niwatumie WhatsApp. Lakini na mimi nikisema eti bana na mimi nimehamisha makazi yangu Marekani.
Yeah.
Hapa kuna mziki blaza.
Kwa hiyo dogo Zwaga unamchorea wewe.
Wengine watakuwa na lima.
Kwa hiyo akina dogo Zwaga kina Bob waga unawachorea wewe.
Lazima nichore sasa, mimi ndio mkurugenzi blaza, mimi ndo naelewa mziki hapo, ukiimba hivi unakuwa fulani.
Au sio?
Lazima nichore mimi, nikichora mimi na wewe ndo unaongeza, lakini kwa sasa hivi sasa ninavyochora mimi nikiwaacha wale wasanii wangu wakae na wasanii wenu.
Yeah. Yeah.
Wasanii wangu watachora mahiti kuliko wao.
Au sio?
Hakuna wasanii pale blaza. Kwa hiyo kikubwa tu tunaheshimu huu mtu ambaye mnamuona hapa, tumuheshimu. Kwa sababu hao watu kama sisi ni bahati.
Yeah.
Ndio sasa na Tanzania wamdharau Diamond.
Au sio?
Watu wao wanaelewa hivyo vitu blaza, ni bahati kuniona mimi. Ndio maana nakwambia kwamba mimi kwa maisha ambayo ninayoishi kumpa mtu mwingine ambaye sio muelewa maisha, blaza mtaumia.
Yeah. Yeah. Au sio?
Mtaumia kweli. Mimi nitakutolea mfano tu.
Nakubali sana. Yeah.
Shani anasukwa.
Okay.
Zua anasukwa.
Okay.
Bobu anahitaji kurekodi.
Mhm.
Janja Nesto anataka atoe video.
Okay.
Mimi nataka nirekodi.
Okay.
Unaona hivyo vitu?
Yeah.
Alafu vyote nafanya mimi. Mimi toka niachane na uongozi wa Grand Music sinaga uongozi wowote ule. Nafanya kila kitu mwenyewe.
Au sio?
Na hata kama nilikuwa naga na uongozi wa Grand Music nilikuwa tofauti na hapo tena, nilikuwa nafanya vitu vyote mwenyewe. Nilikuwa naambia hapa tunafanya hichi, hapa tunafanya hichi.
Au sio?
Sasa mpe Kizoboi wiki moja. Unajua kwa nini namtaja? Aache dharau. Unajua mtu aliyekusaidia katika maisha usitaki kumdharau. Na ndio maana hakuna siku mimi utanikuta nimemdharau.
Kwa
Hapa kama mimi naongea tu kama watu watakuja kana anamdharau, anaongea ukweli.
okay.
Kwani sio kweli mimi simzidi Kizoboi hela?
Au sio? Kwa Kizoboi alileta dharau na ulimsaidia.
Kuna siku tena tulikutanaga studio akaleta dharau.
Yeah.
Akaleta dharau zako, nikamuonesha M-Pesa yangu, balance tu ya pesa ambazo zinakuwa kwenye M-Pesa yangu ambazo sizitumii.
Yeah.
Nikamfungulia na pochi nikamuonesha, unaona na hela ambayo iko kwenye pochi.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kwamba mimi ukiona nakwambia sina hela, usifikiri sina hela kweli. Hela ipo lakini na mipangilio.
Sina, yani ukisema sina hela, hela nao lakini sio ya kupa wewe.
Yani sio hela kumpa Kizoboi, ila ni hela ya kumpa vitu vingine. Mimi mamangu ananitegemea na wadogo zangu wote.
Au sio? Okay. Okay.
Wake zangu, watoto wangu. Alafu kipindi cha mwaka mpya niulize nimeharibu shilingi ngapi? Na sijaharibu kwa sababu nafanya kwenye majukumu ya familia yangu.
Yeah. Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na tunzo ya tarehe 28 ambayo ni mwisho wa pointi zetu, au sio? Nyago Man, umejipangaje kuhusiana na tunzo za tarehe 28?
Tarehe 28 kwanza nitapendeza sana.
Mhm.
Kwa hiyo ukija mjinga yoyote tu kwamba atapendeza kunizidi, hilo kashapigwa bao.
Okay.
Cha pili, wasanii wangu wote watakuwa wamependeza.
Okay.
Cha tatu, tunzo, kila msanii wangu atakuwa na tunzo.
Okay.
Cha nne, Nyago nitachukua tunzo zote ambazo nitakuwa kwenye vipengele.
Moja mimi sana ndugu yangu.
Waje kwenye kuonga hela, waje kwenye kuwa marafiki wa majaji, waje kwenye vyote vile, mimi niko sehemu zote niko vizuri.
Okay. Kwa umejipanga.
Kwa kikubwa tarehe 28 mashabiki zangu kama hawana kadi wachukue kadi. Tukutane Center. Na tukitoka hapa tuna party.
Au sio?
Tukimaliza party tunaingia tarehe 31.
Au sio?
Kwa kikubwa tuzo ni za kwetu. Mimi sina mpinzani. Mimi nishawaambiaga kwenye hichi kijiji. Mimi sina. Alafu mwaka huu mimi sijafanya sana, sijaimba sana mjue. Niliimba kwenye ngoma ambayo nilikuwa ni kwenye EP ya mwezi wa 3 ambayo ilikuwa ni Georgina.
Yeah.
Unajua mimi kuna ngoma naweza kaachia ni official na zingine sio official. Mimi zingine naachiaga tu mashabiki zangu enjoy.
Yeah.
Kama ile baba wetu hivyo ene wetu ila alilua nimeachiaga tu muenjoy. Sio ngoma tu kama ni official kama mimi nataka niweke nguvu yangu hapa.
Enjoy. Yeah.
Kwa Ngoma ambayo mimi niliachia ni Jojina mwezi wa 3. Nakuja kuachia Kelembe nyingine ambayo sasa niko serious ni Kelembe.
Yeah. Ngoma mbili kwa mwaka.
Yaani ngoma mbili kwa mwaka afu wasanii wameacha.
Zingine zilikuwa collaboration.
Zingine collab tu, afu wasanii wamefanya sana, wameumia sana.
Yeah.
Wangoje tunzo.
Au sio?
Nachukua. Mimi hakuna mwaka ambao mimi ambao eti kwamba huu Nyago ashaye kuzima haupo.
Au sio?
Eti kwamba huu mwaka Nyago hajafanya kazi haupo.
Kubali sana.
Haupo.
Yeah.
Alafu tena mwaka unaokuja tena kuna majabali mengi.
Au sio? Kwa umejipanga vilivyo.
Mimi nafungua tena mwaka tena na ngoma lingine.
Okay.
Watajua.
Yeah. Au sio?
Kwa kikubwa mimi niwaambie tu huu mziki wa hapa tushaga ufunga. Yaani labda mimi Mungu aamue. Sio wao wanitabirie tu yeye no maana nlocha. Mungu aamue tu basi.
Au sio?
Ya kabisa blaza. Hata wewe kuna watu wanapizana na wewe lakini bado unabaki yule yule. Kwa mtu ni yule yule. Ila tu kuna vitu vitabadilika. Lakini sasa wewe ambao unakuja usiweke kwenye upinzani. Mimi sikuweka ushindani kipindi nakuja. Kipindi naanza muziki mimi sikuwa na ushindani na mtu. Na hakuna mtu ambaye nilizungumziaga vibaya. Yaani nilikuwa nawapa tu muda wangu na mimi ukifika nitaongea. Na muda wangu ushafika. Kwa nini na wewe usiniache? Dogo kashatupita sana.
Au sio?
Lakini sasa ile kelele na mimi nitafanya hivi. Wafanye sherehe zao watapata malaya kwa sababu naona watu ambao wanaalikwa ni mamalaya.
Au sio?
Sasa sisi tutapata mashabiki ambao wanatujua.
Malaya.
Watapata mamalaya, sio wewe unatokea kwenye kadi unamwekea malaya. Sasa sisi wale mamalaya wale, si kwa mwana wa Fizi. Wale walilipa kadi na ndo wakaingia ule ujinga ujinga wao kufanya fanya waliuacha mle ndani. Watu walikuwa wametulia, mnasikiliza muziki mzuri.
Au sio?
Brother mimi ndo Nyago brother.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay, tumalize na tarehe 31. Neno lolote kuhusiana na tarehe hizo hapo, kuhusiana na show yako ambayo umeiandaa, au sio bana?
Wajua kwamba Nyago nimejiandaa vya kutosha. Na kikubwa ni shukuru sana wawekezaji Fiziland wamewekeza kwa sababu tufanye hii shughuli. Kwa kikubwa mimi na muomba brother endelee kwa support vijana. Ameanza kwangu leo, kesho afanye kwa wengine. Kwa kikubwa shukrani sana kwa Fiziland. Fiziland ni kampuni ambayo kwa Marekani wanafanya hizi taxi za kuuza watu. Wanafanya hizi, unaweza kabuki hata mboga hizi dagaa vitu wako. Wana market kubwa kule Fiziland. Kwa kikubwa tu mtu ambaye aliamua mdogo wangu ngoja nikufanyie kitu kwa sababu napambana sana. Kwa kikubwa Fiziland amewekeza na sisi tuko ready.
Okay.
Watu tumejiandaa. Kwa kikubwa tarehe 31 ndugu zangu yaani tukose hamna.
Au sio?
Waje tujazane mle ndani.
Au sio?
Na tarehe 31 ni mkesha kwa mke mwaka mpya. Kwa sasa tunaamka nao na wajua wakiamka na kitu na mimi.
Au sio?
Blaza.
So poa.
Show ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Sipati picha.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV, pia mashabiki wa Kirubi Social na mashabiki wa Nyago Man Beberu.
Wiki hii tarehe 28 tukishinda tunzo taachia ngoma. Mashabiki zangu wakae tayari.
Okay.
Taachia ngoma. Tarehe 31 tutakuwa na show. Tarehe 1 tutakuwa na party pale nyumbani, tutakuwa makuku tu, watu wanakuja kuenjoy na tuzo zetu.
Au sio?
Kwa hiyo ni ratiba yangu ambayo ishapangiliwa. Kwa hiyo kubwa nyewe njooni muenjoy. Na kingine mashabiki wa Alexander TV bana, mimi napendaga sana mnavyosupport TV kwa sababu gani? Watu wengi wanaendaga wanatoa wanaiacha hapa. Ni sasa na Nyago. Hii TV mimi nachukulia kama Nyago mzee wangu. Kweli tu tunaongea.
Okay.
Kwa sababu mimi utanikuta nimetoka hapa blaza. Mimi ni hapa hapa. Na Alexander TV sijawahi kuona tu. Sasa hivi tuko da. Ni hapa hapa mzee wangu. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu mashabiki wa Alexander TV mimi nawapenda kwa sababu mnazidi kuonesha jamaa kwamba wao ni namba 1. Usidanganywe na mtu kana subscribers nyingi, usidanganywe. Usidanganywe na mtu kwamba ana viewers nyingi kuzidi, usidanganywe.
Yeah.
Usidanganywe na kitu chochote. Mkubwa ni mtu ambaye anazungumziwa mtaani. Chukua ule mzee ambaye anapita pale, muulize bana, unajua TV gani hapa nyumbani kwetu, atakwambia Alexander TV.
Au sio?
Kwa watu uwe na vipengele. Bana, huyu fulani ashafika sehemu tu tunakubali. Kwa mashabiki wa Alexander TV ni kitu cha nyewe kujivunia.
Yeah.
Wao wanajivunia sana. Na hata ukiwa na hivi vitu vya ukweli, waandae hizi tamasha. Pigeni kura za YouTube.
Yeah.
Watu wa kweli.
Yeah.
Utaona Alexander atakuwa ameshinda na Nyago. Kwa sababu ndo watu wawili ambao wanafuatiliwa sana, Alexander TV na Nyago. Ndio channel ambazo zinafuatiliwa sana YouTube ya Nyarugusu ni hizo mbili.
Asante sana.
Na ya Kiru hii kaka, usisahau.
Au sio?
Lakini kikubwa mashabiki wa Kiru hii mjiandae. Mimi kwenye ukweli naongeaga ukweli. Mimi akija hata msanii ambaye atanizidigi hapa nitamwambiaga ukweli. Au huyu nimekubali.
Huyu kanipiga.
Mimi ndo nilivyo, mimi sinaga uongo, mimi sina janja janja mzee wangu, mimi naongea ukweli. Kwani mimi nitaishi milele? Mimi siishi milele, mimi napita mzee wangu. Kwa kama napita lazima ukweli niongee.
Okay.
Ila tu ile wewe ukitaka sasa bana mimi ndo wewe nani? Kwa kikubwa mimi niwaambie tu bana mashabiki zangu wa Kirubi Social, nimewakosea sana kuwazungumzia watu ambao siwajui na nyamu wajui. Kama kina Kizoboy tunazungumzia, lakini mashabiki zangu wananiambiaga sio kumzungumzia huyo.
Au sio?
Kwa hiyo naamini hii ndo ya mwisho. Na mtu yote ambaye atakaniulizaga vya wasanii wenu, mimi sitomjibiaga.
Au sio?
Mimi nadhani ni ya mwisho. Tunaanza mwaka ni wa roho mbaya. Mwaka ni wa roho mbaya.
Kikubwa ni bora uzima tu, Mungu atupe uzima, mtaona makubwa yetu. Kwa hiyo kubwa mashabiki zangu wa Kiru Bisoshi, mimi nawapenda sana. Na muendelee kunifuatilia kwa sababu bado na mangoma ni mengi sana. Na kikubwa EP nyingine ya Kiru Bisoshi inakuja, tujiandae. Yeah.
Nakubali sana.
Asante mzee wangu.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Sio, atuweza kufanya mastori na Nyagoman Bebero mbuzi la Kibembe, nakwambia mwaka unaokuja ni mwaka wa Rombana tarehe 31, jipange, jiandae vilivyo. Kuna kitu kinakuja kubwa la madui ni show show Nyaru Vibe. Sio bana, bila kusahau upande wa pili pia kuna uzinduzi wa EP ya Mr. Dikril. Fanya kama unasogelea wahusika uweze kupata kadi kwako kwa mapema ili uweze kuenjoy na kufurahi sikukuu, siku ya mkesha kwa mkia mwaka mpya. Sio behind camera niko na International Boy aka kubwa la madui, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.